Biblia inasema
Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa kwanza
wa 12,
wa 12.
ndio Biblia inasema
Biblia inasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku
Bwana akamtokea Sulemani usiku. Sasa angalia anayoyasema ni yale ambayo Sulemani alinenea madhabahu.
akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya madhabahu, nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena,
Akamwambia, ndio Sulemani alisema kuhusu mvua na tauni. Endelea, endelea. Anarudia yale Sulemani alisema.
nikiamuru nzige kula
Ndio.
nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivi, kwa sababu kila madhabahu ina mkuu wa madhabahu, hata kama sisi ni dhehebu moja, kanisa la Pentekoste Motomoto, kila tawi lina mchungaji. Yule mchungaji ndio mkuu wa ile madhabahu. Yale anayomwambia Mungu yatokee kwenye ile madhabahu ndio yatakayotokea. Narudia tena. Kila madhabahu, tuchukulie kila tawi la Motomoto lina mchungaji, huyo ndio mkuu wa madhabahu mahali pale. Yale ambayo ananena amemwambia Bwana ndiyo yatakayotokea. Haleluya. Kwa hivi tukiingia madhabahu hii haiwezi kuwa sawasawa na madhabahu ya Morogoro wala Tanga kwa muonekano wa macho, hata kwa yale mkuu wa madhabahu angeona yatendeke. Amina. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unakuta tunatofautiana sana, na sio tu dhehebu moja, lakini hata madhehebu mengine tofauti. Unaposikia hapa ni mlima wa moto, sijui maji yaliyo hai, ni mtu amenena katika ulimwengu wa roho ili Bwana aweke muhuri kwa kile alichokinena. Amina.
Amen.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba mbinguni kuna madhabahu. Haleluya.
Amen.
Mbinguni kuna nini?
Madhabahu.
Mbinguni kuna madhabahu. Hizi madhabahu tunazoziona katika mwili, asili yake ni mbinguni. Mungu ana madhabahu. Kwa hivi kuna mahali ambako kiti kipo, kuna mahali ambako malaika wenye uhai wanne huketi, huenda. Sio kila mahali, sio popote tu, kuna madhabahu. Sura ya 9 mstari wa 13 na wa 14, ufunuo waliopewa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 9, soma mstari wa 13 na wa 14.
Biblia.
Biblia inasema
Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
Haleluya. Sasa ukiendelea utaona kilichotokea. Ile madhabahu ilinena, na aliyenena ni Yehova Mungu mwenyewe. Biblia inasema Yohana alitwaliwa. Ukisoma Ufunuo sura ya 4, Biblia inasema Yohana alitolewa katika ulimwengu wa mwili akapandishwa mbinguni. Na ndio hapo tunapopata uhakika wa unyakuo. Aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana akiwa kisiwa cha Patmo. Ukianza kusoma sura ya kwanza mpaka sura ya 3, Yale maono ambayo Yohana anapewa ni maono ambayo analetewa na malaika wa uungu na Yesu Kristo akiwa duniani kwenye ardhi, akiwa duniani kwenye ardhi, kwenye kisiwa cha Patmo. Baada ya hapo, ukianza sura ya 4 ya Ufunuo mstari wa kwanza, Yohana anahamishwa. Anafanyaje?
Anahamishwa.
Anafanyaje? Anahamishwa. Ulijua hivyo? Haya, soma Ufunuo 4:1. Hii ni shule ya Jumapili. Kwa hivyo ameonyeshwa maono, atuleni karibu, ameonyeshwa maono kuanzia sura ya kwanza hata sura ya 3 akiwa duniani kisiwa cha Patmo. Sasa baada ya hayo anachukuliwa, anatolewa Patmo, anakwenda mbinguni. Sura ya 4 mstari wa kwanza Biblia inasema
Baada ya hayo
baada ya hayo, maana yake sura ya kwanza mpaka ya 3,
naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni,
mlango ukafunguka mbinguni.
na sauti ile ya kwanza niliyoisikia
Yule aliyekuwa anaongea na mimi Patmo,
kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku,
ndiyo, ikisema panda hata huku.
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Haleluya. Kwa hiyo ukianzia hapo mpaka mwisho sura ya 22 ya kitabu cha Ufunuo, Yohana yuko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hivyo anapoongea katika sura ya 9 kwamba akasikia, yuko. Haleluya.
Amen.
Jambani, mbinguni kuna madhabahu. Mungu ana madhabahu. Haleluya.